Bunge ya Haki na Masuala ya Kisheria imeandaa kikao cha ushirikishwaji wa umma katika kaunti ya Kisii ili kukusanya maoni kuhusu mswada wa ushirikishwaji wa umma mwaka 2025. Mswada huu unaodhaminiwa na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo pamoja na mbunge wa Ainabkoi Samuel Chepkonga unalenga kuweka mwongozo wa kisheria kuhusu namna ya ushirikishwaji wa umma unavyopaswa kufanywa na taasisi za serikali. Akizungumza katika kikao kilichofanyika katika kituo cha mafunzo ya kilimo Kisii, Amollo ameeleza kuwa mswada huo utakuwa mwongozo wa kitaifa kwa mamlaka zote ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanashirikishwa ipasavyo kabla ya maamuzi kufanywa.
The purpose of that bill is to act as a guideline on the conduct of public participation. It is also to impose an obligation for public participation on any public office or entity, either that intends to pass some law or take some action that might affect the public, and to put an obligation on proper consideration of those views that are gathered.
Public participation or lack of it has been the reason why so many legislations and so many government actions have been nullified or stopped by our courts. And the courts have time without number said, let Parliament enact a law on public participation. And that is why today I am so thankful that we have, as Parliament, risen to the occasion.
Na